Twende ya pili. Haleluya, watoto wa Mungu, ni matumaini yangu kwamba mko salama na Bwana Yesu anawatunza na kuwalinda, na kama kuna mahali mtu ana udhaifu, Yesu akuponye katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyo mwema kwetu na ametusaidia kuingia ndani ya lango la Oktoba salama, leo ikiwa ni tarehe 1. Libarikiwe jina la Bwana. Hakika hatuna budi kumwambia Baba asante kwa jinsi ulivyo mwema na mwaminifu. Utukufu, heshima, wema, fadhili, utajiri na vyote vinavyostahili kumpa Mungu utukufu, basi utukufu mrudie yeye. Amen. Ikiwa ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu, tunakwenda kuomba. Na leo tutakwenda kuomba ushindi wa kuingia mwezi Oktoba kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kutangaza ushindi wa kuingia mwezi Oktoba kwa ujasiri. Neno la Mungu inasema katika ile Warumi sura ile ya 8 na mstari ule wa 37, lakini katika mambo hayo yote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwake yeye aliyetupenda. Maana yake Kristo alitupenda na ametufanya kuwa washindi, na ndiyo maana tumeingia ndani ya mwezi Oktoba kwa ushindi na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Baba yetu wa mbinguni, mtakatifu wa watakatifu, mioyo yetu imejaa shukrani kukushukuru tena kwa kuingia mwezi wa 10 salama, leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Baba, hatuoni kawaida, hatutaona kawaida na hatutamani kuona kawaida. Hatutazoea na hatuhitaji kuzoea na tutarajii kuzoea kutuingiza tena katika mwezi mwingine salama. Hakika tunajivunia kwamba umetulinda, umetutunza, umetupigania kwa viwango vikubwa. Tunakushukuru sana Mungu. Ikiwa ni siku ya leo Bwana, nasimama kwa ujasiri sawa na neno lako katika Warumi sura ile ya 8 na mstari ule wa 37 kutangaza ushindi katika mwezi Oktoba. Ewe mwezi Oktoba, ninakutangazia ushindi katika malango yako kwa jina la Yesu Kristo. Nakutangazia ushindi kwenye lango lako katika jina la Yesu Kristo. Nakutangazia ushindi wa damu ya Yesu Kristo kwenye tarehe zako zote. Nakutangazia ushindi kwenye wiki zako zote. Nakutangazia ushindi kwenye majira yako yote. Nakutangazia ushindi kwenye nyakati zako zote katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba aongoze lango lako e Oktoba. Aongoze malango yako e Oktoba. Roho Mtakatifu atamalaki, atawale katika lango lako e Oktoba. Atawale katika malango yako e Oktoba. Atawale katika tarehe zako e Oktoba. Atawale wiki zako e Oktoba. Atawale majira yako yote e Oktoba. Atawale nyakati zako zote e Oktoba. Katika jina la Yesu Kristo natangaza ushindi. Natangaza ushindi. Natangaza ushindi. Natangaza ushindi katika malango ya Oktoba. Natangaza ushindi katika lango la Oktoba. Natangaza ushindi katika tarehe za Oktoba. Natangaza ushindi katika wiki za Oktoba. Natangaza ushindi katika majira ya Oktoba. Natangaza ushindi katika nyakati za Oktoba. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ushindi nilioutangaza umekuwa katika malango ya Oktoba. Umekuwa katika tarehe za Oktoba. Umekuwa katika wiki za Oktoba. Umekuwa katika majira ya Oktoba. Umekuwa katika nyakati za Oktoba. Katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. E Mungu Baba, ninapotangaza Ushindi katika malango ya Oktoba, tarehe za Oktoba, wiki za Oktoba, majira ya Oktoba, nyakati za Oktoba. Ninatangaza adui hatasimamia lango la Oktoba, malango ya Oktoba, tarehe za Oktoba, wiki za Oktoba, majira ya Oktoba, nyakati za Oktoba, kwa jina la Yesu. Sikiliza adui, lango la Oktoba hautalisimamia. Nilishalipaka damu ya Yesu, Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu, malaika watasimamia lango la Oktoba na mimi mwenyewe nitalisimamia kwa jina la Yesu. Nitasimamia tarehe za Oktoba. Mungu Baba atazisimamia, Roho Mtakatifu atazisimamia, atasimamia tarehe zote, wiki zote, majira yote na nyakati zote. Huna uhalali, huna nguvu, huna nguvu, huna uhalali wa kupenyeza chochote utakachokikusudia ndani ya mwezi Oktoba. Na ikiwa utapenyeza, ninang'oa utakavyopenyeza kwa jina la Yesu. Ninavitupa nje, ninaviteketeza kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. E Mungu Baba, kwa yale mamlaka ulionipa, ninatangaza ushindi, ushindi kwenye baraka zote ulizonipatia mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye ndoto zangu zote ulizoziachilia mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye maono yangu yote ndani ya mwezi Oktoba kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi kwenye malengo yangu yote ya mwezi Oktoba kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi kwenye mikakati yangu yote ya mwezi Oktoba kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninatangaza ushindi kwenye kibali changu mwezi Oktoba. Kwa jina la Yesu. Ninatangaza ushindi kwenye fursa zangu zote mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi wa kuzidishwa, wa kuinuliwa mwezi Oktoba kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi kwenye mipenyo yangu yote ya mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye maendeleo yangu yote mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye hatua zangu zote za mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye utendaji wangu wote mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye ufanisi wangu wote ndani ya mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye utekelezaji wangu wote ndani ya mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye uchumi wangu wote ndani ya mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye mapato yangu yote ndani ya mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye pesa zangu zote ndani ya mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye miradi yangu yote ndani ya mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye afya yangu yote ndani ya mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye uponyaji wangu wote ndani ya mwezi Oktoba. Ninatangaza amani ndani ya mwezi wa Oktoba kwenye maisha yangu. Ninatangaza ushindi wa furaha kwa jina la Yesu ndani ya maisha yangu mwezi Oktoba. Ninatangaza ushindi kwenye maisha yangu eneo la kicheko mwezi Oktoba kwa jina la Yesu. Ninatangaza ushindi kwa damu ya Yesu. Ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu. Ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi. Ninaweka ushindi na ninauimarisha ule ushindi ukae katika malango yote ya baraka zangu mwezi Oktoba kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Huo ushindi utakuwa imara wa baraka. Huo ushindi utakuwa imara kwenye ndoto zangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye maono yangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye malengo yangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye mikakati yangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye kibali changu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye fursa zangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye kuzidishwa kwangu kwa jina la Yesu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye mipenyo yangu mwezi Oktoba. Huo ushindi utakuwa imara kwenye maendeleo yangu kwa jina la Yesu. Utakuwa imara.
Huo ushindi utakuwa imara kwenye hatua zangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye utekelezaji wangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye utendaji wangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye ufanisi wangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye uchumi wangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye kipato changu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye pesa zangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye miradi yangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye afya yangu kwa jina la Yesu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye uponyaji wangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye amani yangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye furaha yangu. Huo ushindi utakuwa imara kwenye kicheko changu. Kwa damu ya Yesu natangaza ushindi. Kwa damu ya Yesu natangaza ushindi. Kwa damu ya Yesu natangaza ushindi. Natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mimi ni mshindi na kila kitu changu kimeunganishwa na nguvu za ushindi. Adui, hutanishinda. Mipango yako yote na utekelezaji wako wote unaopanga katika mikakati ya kuniweza, hautaniweza. Mimi ni mshindi. Imeandikwa, mimi ni mshindi na zaidi ya mshindi. Kwa jina la Yesu hautaniweza, hautaniweza. Mwezi Oktoba hautatuweza, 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 hautatuweza. Kokote ambako unapanga kuniweza, hautaniweza. Kokote ambako unapanga kunishinda, hautanishinda, hautanishinda, hautaniweza, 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 hautanishinda, hautanishinda, hautaniweza. Kwa jina la Yesu ninakutangazia mwezi Oktoba hautaniweza. Kwa jina la Yesu. Kila uharibifu, roho za wachawi, roho za miungu, roho za majini, roho za mizimu, roho za mapepo, kila roho iliyotumwa kuniweza eneo la malengo yangu hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Eneo za baraka zangu hazitafanikiwa, eneo la ndoto yangu hazitafanikiwa, eneo la maono yangu hazitafanikiwa, eneo la malengo yangu hazitafanikiwa, eneo la mikakati yangu hazitafanikiwa, eneo la kibali changu hazitafanikiwa, eneo za fursa langu hazitafanikiwa, eneo la kuzidishwa haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hizo roho hazitafanikiwa, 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 hamtafanikiwa, hamtafanikiwa kwenye mipenyo yangu, hamtafanikiwa kwenye maendeleo yangu, hamtafanikiwa kwenye hatua zangu, hamtafanikiwa kwenye utendaji wangu, hamtafanikiwa kwenye ufanisi wangu, hamtafanikiwa kwenye utekelezaji wangu, hamtafanikiwa kwenye uchumi wangu, hamtafanikiwa kwenye kipato changu, hamtafanikiwa kwenye pesa zangu, hamtafanikiwa kwenye miradi yangu, hamtafanikiwa, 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 hamtafanikiwa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hamtafanikiwa. Natangaza ushindi wa damu ya Yesu Kristo. Kila mahali mlikojitangazia kushinda, hamtashinda, hamtafanikiwa. Kila mahali mlikojitangazia kufanikiwa, hamtafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ee Mungu Baba, ninakusihi kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nimeingia mwezi Oktoba kwa ujasiri, na chochote nilichokiombea leo nitakiendesha kwa ujasiri. Kwa jina la Yesu, baraka zangu zitaenda kwa ujasiri, ndoto zangu zitatimia kwa ujasiri, ndio zitatimia kwa ujasiri. Maono yangu yatatimia kwa ujasiri, malengo yangu yatatimia kwa ujasiri, mikakati yangu itatimia kwa ujasiri, kibali changu kitatimia kwa ujasiri.
Fursa zangu zitatimia kwa ujasiri. Kuzidishwa kwangu kutatimizwa kwa ujasiri. Mipenyo yangu itatimizwa kwa ujasiri. Malengo yangu, maendeleo yangu, vyote vitatimizwa kwa ujasiri katika jina la Yesu. Hatua zangu zitatimizwa kwa ujasiri. Utendaji wangu utatimizwa kwa ujasiri. Ufanisi wangu utatimizwa kwa ujasiri. Utekelezaji wangu utatimizwa kwa ujasiri. Uchumi wangu utatimizwa kwa ujasiri. Kipato changu kitatimizwa kwa ujasiri. Pesa zangu nitazipata kwa ujasiri. Miradi yangu itaendeshwa tena itakuwa bora kwa ujasiri kwa jina la Yesu. Afya yangu itakuwa bora kwa ujasiri. Uponyaji wa kimungu utaendelea kuwa ndani yangu kwa ujasiri. Amani, furaha, kicheko kitakuwa ndani yangu kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Ninakiri hivyo ndani ya mwezi wa 11, ndani ya mwezi wa 12, ndani ya mwezi huu wa 10 kwa jina la Yesu havitaondoka. Nitatembea navyo ndani ya mwezi wa 10, ndani ya mwezi wa 11, ndani ya mwezi wa 12. Hakuna atakayeondoa ujasiri wangu. Asante Mungu Baba, kwa sababu niliyoyakiri ndani ya mwezi wa 10 yamekuwa, yametendeka na yamefanyika kuwa halisi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Imekuwa, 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 imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Imekuwa, imetendeka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ebu kiri maneno haya. Imekuwa kwangu, imekuwa kwangu, imekuwa kwangu, imekuwa kwangu kama nilivyoomba, imekuwa kwangu kama nilivyokiri, imekuwa kwangu kama nilivyosikia, imekuwa kwangu kwa jina la Yesu. Imekuwa na haitaondoka, maana Bwana amesema lolote niombalo kwa jina lake limekuwa langu. Asante Mungu Baba, kwa sababu niliyoyakiri katika lango la mwezi huu Oktoba tarehe 1 mwezi huu wa 10, Baba, mwaka 2023 yamekuwa kwangu na yamekuwa halisi na nitayaishi. Asante Mungu, asante Mungu, maana yametendeka. Amen, amen. Mungu akubariki. Imekuwa kwako hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Nakutakia mwezi wa 10 wa ushindi, na uendelee kuishi, na uendelee kufanikiwa, na uendelee kuwa jasiri katika jina la Yesu, maana unayaweza mambo yote katika Yesu akutiaye nguvu. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Shalom, shalom. Tumalize na ukiri wetu. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen. Mungu akubariki sana.